Inayotuanzishia taarifa zetu ni kwamba wanahabari kutoka kaunti ya Busia wamejitokeza na kutoa damu ili kusaidia mwenzao John Ojanji ambaye amekuwa akiugua ugonjwa wa saratani tangu Februari mwaka jana, na huku ikibainika kuwa kaunti ya Busia inakabiliwa na uhaba wa damu. Wakiwa katika hospitali ya kibinafsi ya Tanaka Nursing Home, wanahabari hao wameahidi kushirikiana kuyanusuru maisha ya mwenzao. Mwanahabari wetu Robert Malala ana taarifa hiyo kwa kina kutoka kaunti ya Busia.
Ni katika hospitali hii ya kibinafsi ya Tanaka Nursing Home ambapo mwanahabari John Ojanji wa kituo cha televisheni cha Western Nyota amelazwa tena kwa mara ya pili kufuatia makali ya ugonjwa wa saratani ya prostate. Ijapo swala la uhaba wa damu limemkosesha fursa ya kusafirishwa hadi mjini Kakamega kupata matibabu ya kimfumo au chemotherapy. Ni hali ambayo imelazimu waandishi wa habari kaunti ya Busia kujitokeza kwa wingi na kutoa damu kwa lengo ya kumnusuru mwenzao pamoja na wagonjwa wengine katika hospitali ya rufaa ya Busia.
We are here as a fraternity, the media fraternity, to stand with one of our own, John Ojanji, who is ailing, in donation of blood because he is ailing from cancer, and one of the things that is being administered on him is chemotherapy. And according to the doctors here, they say that he needs blood.
Na nataka kuwahimiza wahisani wengine wajitokeze sana ili kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa hata wengine.
So if may appeal kwamba ikiwa itaweza kurahisishwa, serikali iweze kuingilia kati, iweze kurahisishwa, tuletewa hata kama ni ile blood bank ambayo ituwezeshe kufanya screening ya blood katika kaunti yetu ya Busia pasipo kupeleka mbali.
Kulingana na Ojanji Mdonga ambaye ni nduguye mwanahabari huyo, hali yake ya kiafya inawakosesha amani kufuatia suala la uhaba wa damu na gharama juu ya matibabu ya ugonjwa wa saratani.
Alikuwa akaanza kuwa mdhaifu, tukaanza kumpeleka kwa hospitali. He has been in and off the hospital for some times mpaka late last year ndo akagundua kwamba indeed John yuko na cancer. As a family we really struggled kumtibu. You also understand that hii ugonjwa it took a lot of our resources as a family.
Aidha, mwanahabari huyo anasema kuwa kila mara anahitajika kupata matibabu ya kimfumo ijapo hana damu ya kutosha, huku akiwapongeza wanahabari kwa kujitokeza kumpa matumaini, ijapo anatoa wito kwa wahisani kuingilia kati ili kumsaidia kugharamia matibabu.
Nimekuwa na tatizo la prostate cancer kuanzia mwezi wa Februari mwaka jana, na pia nashukuru waandishi wa habari wenzangu kwa kukuja pamoja na kutoa damu. Chemotherapy yangu huwa kliniki hiyo inaenda Kakamega, na hasa nilikuwa niende jana tarehe 29, lakini kwa sababu ya ukosefu wa damu sikuwezeshwa kwenda kwa sababu walikuwa wanahitaji damu nyingine.
Kwa mujibu wa maafisa afya katika hospitali ya rufaa ya Busia wakiongozwa na Robert Eliega ambaye ni mhudumu katika maabara pamoja na muuguzi mkuu Charles Oote, kaunti ya Busia inakabiliwa na uhaba wa damu, huku wakitoa wito kwa wenyeji kujitokeza kwa wingi na kutoa damu.
Damu inahitajika sana Busia na Kenya pia, kwa sababu kila dakika 10 kuna mtu anahitaji apewe damu.
Watu wengi wanasema ukimwambia mtu kuja toa damu, damu yangu ni ya ukoo. Tunataka watu wanahabari watusaidie ili watu waelewe kwamba damu sio ya ukoo. Damu tumepata bure kwa Mungu, lazima tusaidie mtu ambaye anahitaji damu.
Hata hivyo, muuguzi mkuu katika hospitali ya kibinafsi ya Tanaka Nursing Home Esther Ansaya ameelezea hofu kufuatia gharama juu ya matibabu ya saratani ambayo Wakenya hawawezi kumudu, huku akitoa wito kwa serikali kutafuta njia mbadala.
So ningeomba wahisani na hata serikali kuu ya Kenya iweze kusaidia wagonjwa ili waweze kupata matibabu. Na tena ukiangalia upande wa chakula unapata wako na changamoto.
Waswahili husema kwa kutoa ni moyo na usiseme ni utajiri. Na sasa wito ni kwa wenyeji wa kaunti ya Busia kuiga mfano huu na kuja ili kutoa damu kusaidia wale ambao wana mahitaji. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Na mtazamaji, tunatumai ya kwamba pilka pilka za wanahabari hao zitahakikisha kwamba mwenzao anapata nafuu kwa wakati unaofaa.